Yes, karibu tena Mwanazuma Online TV, sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nichukue nafasi hii kuweza kukualika kwa moyo mkunjufu kabisa ili niweze kukusogezea taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kujiri maeneo tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi, endelea kuchukua tahadhari dhidi ya COVID-19. Nikushukuru zaidi wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali, lakini pia wewe ambaye umeendelea kutuma comment yako, basi nikushukuru sana na nikushukuru kwa moyo wa dhati. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi nafasi kubwa ya kuweza kufanya hivyo basi uko nayo, ili uendelee kujisogeza ama kuwa karibu zaidi na familia ya Zoomer Online TV. Basi kwa uchache niweze kukujuza miongoni mwa taarifa mbalimbali ambazo nimeweza kukusogezea mtazamaji wa Zoomer Online TV, huku tukiendelea kukumbuka kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa imesimama kwa muda kwa ajili ya kuweza kupisha COVID-19, lakini kwa sasa tunaona ligi imeweza kurejea na tarehe 13 kitanuka ama kitaweza kuhappen kwa timu zile ambazo zimepangwa kwenye ratiba kuweza kuanza kutimua vumbi hiyo tarehe ya 13 ya mwezi huu. Lakini sasa tukiwa tunaelekea huko kwenye michuano hiyo ambayo itaanza kupigwa punde, huku mechi za kirafiki zikiwa zimeshaanza ama zikiwa zinaendelea kwa ajili ya wachezaji kuendelea kujinoa zaidi, basi nikujuze tu habari hii inayomhusisha mwekezaji huyu mkubwa Mo Dewji, baada ya kuweza kufunguka ama kuzungumzia swala zima linalohusisha ule usajili ambao wamepanga kuufanya ambao utamshangaza kila mmoja ambaye anaweza kuwa ni shabiki ama anaweza akawa sio shabiki wa timu ya Simba Sports Club. Lakini pia kuna baadhi ya majina ambayo tayari hapa niko nayo mtazamaji wa Zoomer Online TV, na nitakujuza ni kina nani na nani ambao wameweza kutajwa pia katika listi kubwa kabisa ya usajili wa klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia niko na habari ambayo inamhusisha Ibrahim Ajibu ambaye ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, naye ameweza kutajwa ama ameweza kuzungumziwa kwa namna tofauti tofauti. Ikumbukwe mwanzo alikuwa akizungumziwa kwa njia ambayo haikuwa nzuri sana kwa sababu ya kuonekana kwamba kidogo alikuwa kwenye masuala ya mazoezi alikuwa sio mkakamavu ama alikuwa kidogo anatega kwenye mazoezi, jambo ambalo lilifanya baadhi ya watu wakamuita mvivu, lakini yeye mwenyewe pia akasema ni sawa wakimuita mvivu, lakini yeye hajali kwa sababu anazingatia na anafanya kile ambacho kocha wake Sven Vandenbroeck Mbelgiji anamuagiza ama anamuelekeza namna ya kufanya. Kwa hiyo kuna kauli zimetoka sasa kumuhusu Ajibu. Je, ataendelea kusalia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi au ndo itakuwa buriani ama kwa heri? Zote hizo habari niko nazo mtazamaji wa Zoomer Online TV. Cha msingi zaidi, endelea kubaki nami niendelee kukusogezea taarifa hiyo kwa ukaribu zaidi. Basi tuanze na hii habari ambayo inamuelezea Mo namna ambavyo ametangaza kwa kishindo swala zima la usajili wa Simba, huku akihusianisha na baadhi ya vitu ambavyo vilianza kuzungumzwa kitambo kidogo kuhusiana na usajili ambao unaweza kufanyika miezi michache ijayo, huku timu zote zikiwa zinapepesa macho kushoto na kulia, ama maeneo tofauti tofauti ili kuweza kupata wachezaji walio bora katika msimu ujao tukiachana na msimu huu wa sasa. Basi rais wa bodi ya wakurugenzi wa Simba huyu ni Mohamed Dewji ameweza kutangaza mkakati kabambe wa kuweza kuimarisha kikosi chake ama kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao, huku akiwataka mashabiki na wanachama na wapenzi pia wa timu hiyo kuweza kuwa na utulivu angalau kidogo tu ili mambo yaweze kuwa mazuri. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Dewji ameweza kuhakikishia Simba kwamba wanafanya usajili ama watafanya usajili ambao uko imara na pia kuwalinda nyota muhimu kikosini wasiondoke kwenda timu nyingine wakati dirisha la usajili litakapoweza kufunguliwa. Hapa namnukuu, anasema: wanasimba wenzangu, nataka niwahakikishie hakuna mchezaji wetu yeyote atakayeondoka Simba, lakini pia tutasajili mchezaji yeyote kutoka popote. Kama mwalimu wetu atamuhitaji kwenye kikosi chake, tutashuka kwa kishindo, hatuna maneno mengi, lakini tupo. Aliweza kuandika hivyo Mo Dewji katika ukurasa wake wa Twitter, akiendelea kuwatoa hofu zaidi wale mashabiki wa timu ama klabu ya Simba ambao walikuwa wanahisi huenda usajili usiwe wa kuvutia. Lakini kauli hiyo ya Mo Dewji imekuja siku chache baada ya mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM inayoidhamini Yanga, Engineer Hersi Said, kuweza kutamba kuwa watamsajili mchezaji yoyote watakayemhitaji kwa ajili ya kuimarisha kikosi chao. Hapa namnukuu tena, huku tutaleta watu wa kweli wanaokuja kuanza kikosi cha kwanza kwa sababu huko wanakotoka tumeridhika na ubora wao.
Hatuleti watu wa kujaribu. Huo ndio mpango wetu wa sasa. Hawa wapya ambao wanakuja, imani yetu ni kwamba wataingia moja kwa moja katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kama unakosa nafasi katika timu yako huko uliko, Yanga isahau kabisa. Tunapotaka kujenga timu bora lazima uwe na watu bora. Aliweza kuzungumza hivyo siku chache tu akisikika akiwa anahojiwa Hersi Said ambaye ni injinia huyu na mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM, aliweza kuzungumza kwamba kwa sasa wanahitaji watu ambao ni makini zaidi, na kama ulikuwa unakosa namba huenda basi usiweze kupata namba pia katika kikosi cha Young Africa. Lakini pia ikumbukwe baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa mara nyingi wakitajwa kuhusishwa na timu mbalimbali, miongoni mwao pia ni Clatous Chama ambaye amekuwa akihusishwa zaidi na klabu ya Young Africa kwamba huenda akasajiliwa na klabu hiyo, jambo ambalo tayari mabosi wa timu ya Simba Sports Club wamekwisha kuweza kukanusha na kusema kwamba Chama angali bado ataendelea kuwa mchezaji ama ataendelea kuhudumu katika timu ya Simba Sports Club. Lakini pia Pascal Wawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamehusishwa mara kadhaa, lakini pia Deo Kanda ni wachezaji ambao walihusishwa mara kadhaa na kikosi cha Young Africa kwamba huenda wakatimuka ama huenda wakafunga dirisha lao na timu ya Simba Sports Club na wakaamua kwenda kukipiga katika kikosi cha Young Africa. Lakini kwa sasa Mo Dewji ameweza kubainisha kwamba wanachokifanya ni kuwalinda zaidi wachezaji wao kwa kuwawezesha zaidi basi ili waendelee kusalia ama kubaki katika kikosi cha Simba Sports Club na wasiweze kuelekea katika kikosi cha Young Africa. Basi tuachane na habari hiyo ambayo yaweza kuwa ni habari njema zaidi kwa wanasimba ama wale mashabiki ambao wanaishabikia timu ya Simba Sports Club, huku wakiendelea kukumbuka kwamba viongozi wa Simba waliwahi kusema pia kwamba hawatosajili mchezaji yeyote kwa kufuata mihemko ama kwa kufuata yale matamanio ya baadhi ya watu. Badala yake wataangalia ubora pamoja na vigezo ambavyo vitakuwa vimeainishwa na kocha Mbelgiji Sven Vandenbroeck, na hicho ndicho kitakachowaongoza kuweza kufanya usajili wa wachezaji ambao wanawahitaji. Tukiachana na habari hiyo, basi tuangazie habari ambayo inamhusisha Ibrahim Ajibu ambaye ni kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club, ambapo ameweza kufunga bao la kideo dakika ya usiku ama tunasema dakika ya mwisho kabisa, wakati Simba ilipoweza kuifunga mabao 3-1 KMC kwenye mchezo wa kirafiki uliochezwa uwanja wa Simba Mo Arena uliopo Bunju jijini Dar es Salaam. Ikumbuke kwamba Ajib ama Ibrahim Ajibu aliweza kuhusishwa na baadhi ya tuhuma siku chache ambazo zimepita wakati ligi ilipokuwa imesimama. Pia amekuwa akizungumzwa mara kadhaa, huenda akatemwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na mara kadhaa vyombo mbalimbali vya habari vimekuwa vikiripoti habari zinazomhusu Ibrahim Ajibu kwamba huenda kutokana na yeye kuweza kusugua benchi kwa muda kidogo, basi huenda asiendelee kukubalika katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa sasa Ibrahimu ameamua kufanya mambo makubwa ambayo huenda yakamshawishi kocha Mbelgiji Sven Vandenbroeck kuweza kuendelea kumuhitaji zaidi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ili aweze kuhudumia pale vyema, kwa sababu ameweza kuonyesha nafasi kubwa. Na mara kadhaa pia amekuwa akinukuliwa kocha akisema kwamba yeye hana bifu lolote na mchezaji huyo Ibrahim Ajibu. Badala yake Ibrahim kuna makosa machache ambayo amekuwa akiyafanya na yeye kocha amekuwa akitekeleza adhabu sambamba na vile ambavyo kanuni zinamhitaji yeye kufanya. Kwa mfano, anazungumzia swala, alikuwa anazungumzia pia kocha pia aliwahi kuzungumzia swala la mazoezi, akasema kwamba hana bifu lolote na Ajibu wala mchezaji yeyote ambaye yuko katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Badala yake anachokiangalia ni wale wachezaji ambao wanafanya mazoezi zaidi ili kujinoa, basi atawapa nafasi waweze kucheza katika kikosi cha kwanza. Ikumbuke katika mechi hiyo ya kirafiki ambayo ilikuwa ni KMC dhidi ya Simba, ilikuwa ya kwanza KMC yenyewe ilikuwa ya kwanza kuandika bao la kuongoza dakika ya 30 kupitia kwa mshambuliaji wake Charles, lakini bao hilo liliweza kusawazishwa na Boko dakika ya 34, na bao la pili akafunga dakika ya 75, na Ajibu alifunga bao la tatu dakika ya 88 ama dakika ya lala salama. Na tunasema huu unakuwa ni mchezo wa pili wa kirafiki Simba kuweza kucheza kwa siku ya juzi, ambapo mechi ya kwanza walicheza asubuhi na Transit Camp na kushinda mabao 4-2, huku KMC wameendeleza utamaduni wao wa kucheza soka safi la pasi za kuonana pamoja na kutengeneza nafasi nyingi ambazo walikuwa wakipoteza walipokuwa ndani, wanapofika ndani ya 18. Lakini pia ikumbuke kwamba katika ligi kuu Tanzania bara kwa sasa timu ya Simba Sports Club ndo timu ambayo inaongoza, huku KMC wenyewe wakijikongoja, huku wakijitahidi kwa hali na mali ili wasiweze kushuka daraja. Na ligi imerejea, basi tutaona mambo mazuri zaidi kutoka kwa timu mbalimbali ambazo kwa sasa zinaendelea kuchukua mazoezi yake maeneo tofauti tofauti. Nikushukuru mtazamaji wa Zoomer Online TV kwa kuendelea kusalia nasi, lakini pia nikushukuru sana wewe ambaye umekwisha kusubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuwa sehemu ya familia ama kwa ajili ya kuwa ile sehemu ya sisi Zoomer Online TV. Basi nikushukuru kwa moyo wa dhati wewe ambaye hujasubscribe, lakini ukisubscribe inakuwa ni nzuri zaidi, halafu pia ukigusa alama ya kengele inakuwa ni poa zaidi. Asante kwa kuwa nasi, nikushukuru na nikutakie wakati mwema.